Yes, bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media. Mbele yako ni shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, almaarufu Malaika wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Kaka uko poa?
Aise, niko vizuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu alionipigania kunifikisha hapa nikiwa na afya ya kutosha.
Kabisa. Tuko makumbusho leo.
Yes. Naam.
Au sio?
Yes.
Wewe uko makumbusho, Simba uko South Africa. Kwa nini hujaenda Malaika?
Sio lazima wote twende South Africa.
Ndege si mlipewa ndege?
Ile ndege imetolewa lakini kuna mambo ya kimchongo mchongo yametokea. Niseme tu ukweli.
Lakini tusiyazungumzia haya.
Ila tusazungumzie.
Usije ukaharibu.
Nisije kuwa ni karimu yake roho yangu na pia inaniuma. Nitamani na pia mimi niende.
Lakini Young Africans na wenyewe wako Zanzibar hapo. Nyewe mko South, wao wako Zanzibar wanapiga utalii wao ndani.
Ni kweli kwamba hana uwezo tena kwamba Yanga kwenda nchi za watu.
Young Africans?
Hana uwezo tena kwenda nchi za watu.
Kwa nini?
Alinofanya nini?
Kucheza mpira wa kimataifa.
Mpira upi? Na nani anaocheza nani? Yaani sasa hivi nikwambie tu sawa kwamba nchi hii tukikaa kuzungumza tunaizungumza Simba Sports Club.
Nchi ya Tanzania.
Nchi hii kwamba kila mtu ukimuona ukimuuliza nani yupo kimataifa wanasema Simba kesho anacheza nusu finali ili aingie finali.
Simba cheza nusu finali mtapita kaka.
Akupita ni hiyo ni sheria ya nchi.
Sio kwamba Mungu akijalia.
Hakuna neno Mungu akijalia kupita Simba ni sheria ya nchi. Na hivi ninavyoongea tayari Simba ishapita. Wallahi wabillahi mamangu.
Wa South wana usongo wale.
Msauzi hana usongo. Ile timu inaitwa Stella. Ile timu inaitwa Stella.
Inaitwa Stellenbosch.
Inaitwa Stella Buchi. Maana yake nini? Ni mwanamke anatoka kijijini, haje kumfunga mwanaume wa mjini. Haijatokea hiyo.
Lakini alikutoa jasho Zanzibar hapo kwenye nchi yako hii ya Tanzania.
Amenitoa jasho, lakini sio amenitoa jasho. Ni mchezo wa mpira, lazima mkicheza mtoke jasho. Ukiona mpira mkicheza bila jasho, huo sio mpira.
Yaani kidogo akunyoshe.
Hakuna, ni bahati mbaya tu sisi wenyewe tulifanya makosa makubwa ya kuweza kukosa nafasi za wazi. Sawa.
Na ni kawaida yenu kwa wachezaji wa Simba.
Ni kweli kwa sababu ya viwango.
Yaani wachezaji wenu wana viwango vidogo.
Sawa. Ni viwango vya wachezaji wa Simba, Chance Awa, Kibu Denis pamoja na Ateba, viwango vyao ni vidogo katika finishing.
Ni vidogo. Sio yani kwenye finishing tu ndo vidogo.
Ya kwenye finishing viwango vyao ni vidogo, ni kwa sababu ni wabinafsi. Yes. Yaani shida kubwa, wanajua kufunga lakini wabinafsi. Kuna wakati mwingine unaweza kupata nafasi, hiyo nafasi sio nafasi yako. Iko nafasi ya mtu mwingine, basi unatakiwa mpe mtu mwingine afunge. Ila sisi tunatamani kwamba kila nafasi iwe yetu.
Kila mtu ataka kuwa yeye star na vimba.
Yes, yani na Simba ni kitu ambacho kinawakosi niko tu basi. Yaani Chance Awa ni kijana mdogo, kijana ambaye sijajua au shida sijua ana mke au la. Sawa? Sijui.
Kwamba wakirekebisha hivyo tu Simba wale pale finali.
Na mimi nikueleze sio finali. Yaani kwamba mechi ya kesho Simba akirekebisha yale madhaifu ya ubinafsi, uchoyo na kutaka yeye kuwa mfalme au kutaka wao kuwa wafalme. Wallahi mamangu mwanamke, Simba anaingia finali na anachukua kombe.
Simba hiyo hapo.
Sio anaingia finali, anaingia finali na anachukua kombe.
Mnaning'iniza Jangwani pale kwa makusudi.
Na sio Jangwani. Sisi hatuna future Jangwani. Jangwani sisi Jangwani sio mpinzani wetu sasa hivi.
Young Africans sio mpinzani wenu.
Sio mpinzani wetu.
Sasa mpinzani wako nani?
Experience ya Tunisia. Wallahi ardhi.
Kule kuna tabia magoli kukataliwa. Young Africans uliona alichokipataga.
Yanga Africa si timu ndogo. Wewe mbona mpira kuna yaani usinikumbushe Yanga Africa. Yanga Africa ni timu ndogo na ndio maana ameishia hatua makundi. Timu ndogo zote.
Wanasema kule lakini klabu bingwa ndio maana.
Narudia kusema timu ndogo zote zinaishia hatua makundi. Simba klabu bingwa kila tukishiriki tunaishia robo finali. Hatujawahi kuishia hatua makundi.
Mwaka robo mkaitwa.
Sawa, tukaitwa makaroba lakini sasa hivi tumegusa mzigo hapa, na hii Baraka Mwamposa.
Baraka ya nani?
Na hii ni Baraka Mwamposa.
Sasa mmeenda South Africa, maombi hatujayaona mengine au yale yale yanatosha?
Siri ya mtungi naye jua ni kata Mwamposa tayari. Nikueleze, hakuna mtumishi bora katika nchi hii zije Mwamposa. Mwamposa ana kibali cha Mungu. Chochote atakachokiomba Mwamposa tayari Mungu anamjibu kwa wakati. Lakini usisahau kuna Shehe Mkuu wa Dar es Salaam, yule naye pia ana kibali cha Mungu. Simba tumemtumia Shehe Mkuu, yule amepewa, kuna sura moja ambaye akisoma hiyo sura, akisoma hiyo
Hatoboki mtu.
hiyo sura wewe waifahamu. Ngoja nikueleweshe hiyo sura. Mungu pekee ndo kampa kibali. Mashehe wote amewanyima. Shehe Mkuu wa Dar es Salaam amepewa sura inaitwa Sura Mungunyu. Tumeona hiyo ni sura mpya hiyo. Na hiyo sura ikisomwa yeyote lazima kwamba akiwa uwanjani wao wachezaji watakuwa wanaipigia pasi wenyewe kwa wenyewe tu.
Hawaendi mbele yani kuwashambulia.
Hawaendi mbele, inaitwa ni sura Mungunyu.
Wanamung'unyuka wote wale.
Sasa kaka, mbona kuna muda mnachanganya mashehe, mapasta, mnachanganya na wazee wa Kalumanzila, kanini nini kile vitunguli tunguli. Kwa nini?
Sasa hivi hatuchanganyi.
Mmetubu.
Simba mwanzo tulikuwa tunatumia vitunguru sana. Na ndio maana tulikuwa tunaishia mwaka kalo.
Mwaka robo.
Baada ya kugundua kwamba Simba kumbe sisi tunakosea sana, tunapaswa tumrudie Mungu, tulimsahau Mungu. Na ndio maana tukasema naam, sasa mwaka huu tunamrudia Mungu. Tukasema Mwamposa, hebu wewe una kibali cha Mungu, twende kazi.
Mkuu wa Dar es Salaam.
Sheikh Dar es Salaam, wewe una kibali cha Mungu, twende kazi.
Kwa mpo mmetulia na Mungu tu.
Sawa. Tumetakasika. Sasa hivi Simba Sports Club ndio klabu pekee iliyobarikiwa na Mungu. Narudia kusema klabu pekee nchi hii Mungu ameibariki ni Simba Sports Club. Ila klabu ya majirani ndio klabu pekee ambayo imelaaniwa.
Ambao wanawafunga kila wakati.
Sawa. Yaani klabu pekee ambayo imelaaniwa ni klabu ya nyuma mwiko.
Kwa nini? Kwa nini malaika wa Yanga?
Asimuona? Wasimuona? Wamelaaniwa kwanza, wameishia tu makundi. Wamelaaniwa tena, sawa. Msemaji wao kila siku anafungiwa na anapigwa faini.
Sasa ulimsikia Baraka alivyosema? Kasema msemaji wao anamfungia kwa sababu yeye anaongea ukweli.
Ukweli upi? Nikueleze kitu kimoja. Katika hii dunia sawa, hakuna ukweli. Ukweli anao Mungu peke yake. Yule sio ukweli, yule ni mtoto mdogo bado, hata ziwa lake linanuka la mama yake. Anapaswa Ali Kamwe yule, sawa, atulize akili, aangalie, aende hata kwa nani, kwa Haji Sunday Manara. Sawa, pamoja na yeye pia hayuko sawa yule. Sawa, ila aende kwa Manara akapate elimu.
Sasa unamchukua mbovu unampeleka kwa mbovu kama unavyomaanisha.
Kwa sababu ni mkongwe. Yule ni mkongwe. Kidogo ana vitu anavyo. Aende Ali Kamwe akapate elimu. Sawa, ili kidogo ipate kumsaidia, kwa sababu nikimwambia aende kwa semaji la kafu hawezi kwenda.
Aende tu kwa Ahmed Ally.
Hawezi kwenda kwa semaji la kafu.
Kwa nini?
Si mwamba yule anamogopa. Sawa, wanasema lazima na Yanga wanasema ameasi. Kwa hiyo asiende kule. Hamtafute mtu amshauri. Ali Kamwe bado ni kijana mdogo sana. Ali Kamwe hajui kuongea. Ali Kamwe akiongea akumbuke alichoongea. Na ndio maana kila siku amekuwa ni mtu wa hovyo. Anatenda mahovyo, anafungiwa, anapigwa faini. Hebu niambie. Toka ameingia na miaka miwili klabu ya Yanga. Tayari wewe mwandishi wa habari niambie amefanya makosa mangapi?
Mengi sana, zaidi hata matatu.
Yes. Okay, twende kwa semaji la CAF ambaye anaitwa Ahmed Ally. Sawa. Toka ameingia mpaka sasa hivi ana makosa mangapi?
Unaona faini yote aliyopiga.
Mna marhaba. Maana yake nini? Kwamba semaji la CAF linajielewa. Semaji la CAF likiongea haliongeongei tu, anakuwa na kumbukumbu anachokiongea.
Sasa watu viendane na makombe sasa, maana yule tangu aingie hatujamuona akifanya hivi.
Nani?
Si Ahmed Ally.
Ahmed Ally ndio utamuona safari nako. Yaani katika semaji ambalo litaweka historia katika nchi hii toka mpira uanze uzaliwe nchi hii ni Ahmed Ally.
Kwa nini?
Kwa sababu yeye ndio wa kwanza atakayeweza kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Simwadhuri eh? Simwadhuri eh? Yeye ndio mtu wa kwanza anachukua kombe la shirikisho barani Afrika. Ndio atakuwa msemaji ambaye mwenye kibali na mwenye bahati na mwenye upendo na mwenye kutukuzwa katika taifa hili. Ni Ahmed Ally, sio mtu mwingine anachukua kombe.
Kaka unawaza kombe, kuna RS Berkane kule wanampigaga mtu 3, 2, 4. Hauogopi kaka hizo?
Berkane ni saizi yetu. Berkane tunaweza kumfanya tunavyotaka sisi. Hatuna ugeni na Berkane. Tulikuwa na ugeni na hii timu inaitwa Stellenbosch. Sawa, kwa sababu ni timu ndogo ambayo hatujawahi kukutana nayo kucheza nao. Ni timu ambayo imezaliwa imemtoa Zamalek. Sawa. Kwa hiyo huyu kweli kiuhalisia tulikuwa na shida naye, lakini kiuhalisia nikueleze kwamba sisi hatuna ugeni na hiyo timu ambayo naizungumzia. Yes.
Hiyo Stellenbosch.
Yaani si ugeni sasa tu.
Shabalala alikimbizwa siku ile.
Shabalala najua kwamba akufanywa hesabu katika mchezo wa mpira ni kawaida, siku hazifanani.
Inabidi afanyiwe hesabu kwanza.
Siku hazifanani. Hata wewe hapa ulipo umekuja umeniambia ndio mafua. Uone hiyo? Tafsiri yake nini? Ndio ulimwengu wa dunia kwamba leo unaamka uko vizuri, kesho unaamka uko vibaya.
Kesho
Mungu ndo anajua tafsiri ya dunia, na ndio maana sisi tunamtumania Mungu na ndio maana tunafika mbali. Tunamtumania Mungu sisi wana Simba tunafika mbali sana.
au kimataifa, kwa sababu wazee wanashindwa kupanda ndege, ndio maana wale wazee wenu wale wale wazee wenu wale waliozungumziaga Manara wale wafupi wafupi wale ambao mkawatishia wenzenu wakakimbia.
Wazee wa Yanga sasa. Sasa wale wazee ile siku kwetu tuliwatishia, lakini wale wazee walisema mbuzi, wale sio mbuzi. Tuliweka sauti tu ambaye sauti ile inaitwa nne nne nne, zile nne hizi sawa.
Kama mtu anakufa golini.
Wakasema hey, hapana jamani, hizi zingie kuna mbuzi, kumbe hamna mbuzi.
Kuna mbuzi humu.
Unaambiwa siku zote ukitaka kumfanya mwenzako ajisikie vibaya, mtumie akili ya akili. Akili, mchezo wa akili. Kwa hiyo niwaeleze, mimi niwaeleze kwamba wazee kwetu sasa hivi hawana faida.
Na Mungu
Wazee hawana faida. Simba Sports Club tuko na Mungu, tumemrudia Mungu.
na mmeenda naye South Africa.
Sawa. Na tayari huyo Mungu tunavyoongea sasa hivi, Shehe mkuu wewe umemwona?
Sijamuona mimi.
Jiulize swali, kwa nini ile ndege ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa ndege bure, alafu mashabiki hawajapanda?
Si ndio mmechinjiwa wana Yanga, ndio maana wanawacheka.
Hapana, haujaelewa.
Wanawacheka kina Baraka.
Ile ndege tumepandisha Shehe mkuu ile kwa ajili ya kwenda kusambaratisha kule.
Akapiga napiga dua zake pale Stellenbosch chali.
Aya, mimi niwaeleze,
Lakini wanasemaga unaweza ukafanya dua lakini kama huna jitihada utoboi.
Simba ina uwezo mkubwa, tuseme ukweli tu jamani.
Ndio kwa kukosa kosa magoli vile.
Simba ina uwezo mkubwa sana, kukosa magoli miongoni mwa mchezo, lakini niwaeleze kiuhalisia, Simba ina uwezo mkubwa sana. Simba ina uwezo mkubwa sana. Mimi nikueleze Simba, mimi kwamba Stellenbosch mimi akinitoa Simba, niseme kabisa nitoe ahadi yangu hapa. Mimi natoa ahadi yangu. Mimi natoa ahadi yangu.
Ahadi ya kwamba Simba
Akinitoa Stellenbosch, mwanamke kijijini, Simba nikitolewa na Stellenbosch naweka ahadi kabisa, malaika wa Simba.
weka.
Kama ndamkuu asingilie. Ni hii ni ahadi yangu mimi. Mama yangu mzazi asingilie, hata baba asingilie.
Utuatulie pembeni.
Wakae mbali na mimi, waniitishe mwizi mwizi mwizi, wanichome moto hadharani. Siwezi kutoa mimi kwa na timu inaitwa Stellenbosch.
Na kombe lisipokuja hapa tutakimbiana.
Kwa sasa baada ya kumaliza mchezo wa kesho, sawa, alafu nitakupa bonge la hadi ya kombe.
Baada ya kumaliza, yani baada ya kutolewa kesho.
Mchezo wa kesho baada ya kumaliza kutolewa,
Au baada ya nini? Fafanua sasa nikuelewe.
alafu utakuwa mtu wa Yanga. Wewe sio bure. Wewe sio bure. Wewe utakuwa mtu wa Yanga.
Yanga kwa nini?
Siku zote wachambui, siku zote waandishi habari wengi ni watu wa Yanga.
Sio kweli.
Sawa? Kwa sababu swali lako wewe.
Waandishi hawana timu.
Hapana, mwandishi wao na timu, kwa sababu haiwezekani kwamba kila wakati tunasema Simba tukitolewa. Simba haiwezi kutolewa na timu inaitwa ni Stellenbosch. Mwanamke kijijini yule, Simba mtoto wa mjini.
Lakini nimesema kwa mfano.
Hakuna mfano.
Hautaki mfano kwenye kutolewa.
Hakuna mfano. Yaani mfano wamesema tolewa na yule. Ndugu yangu, Simba tolewa na yule.
Ardhi za watu zile malaika.
Simba tolewa na yule. Ndugu yangu, wewe mwanasoka wewe. Wewe mwanasoka vizuri. Na watu wote ambao wanatizama, tusiwe na mawazo kama wewe mwandishi. Sawa, kusema eti Simba inawezekana kutolewa. Simba tunaenda kushinda, tunashinda goli 2-1 pale pale.
Sio kwamba hamwekei kwamba ikitokea hili ikitokea hivi sawa.
No, tunaenda kushinda na mchezo mzima.
Unajiaminisha moja kwa moja.
Mwamposa amesema Simba anashinda. Sasa Mwamposa je, anaogopa? Basi mimi malaika anaogopa. Mwamposa anaogopa? Mtumishi wa Mungu, ana kibali cha Mungu.
Mara ya kwanza mlishinda.
Alisemaje Mwamposa? Simba anashinda.
Alisema
Sasa hajafanyaje? Sasa alishinda. Mwamposa akisema ana kibali cha Mungu, akisema tu jambo liwe na linakuwa. Sasa wewe ambao usiotaka na nyinyi ambao Watanzania ambao mnaoungana pamoja na mwandishi habari mnasema kwamba Simba inawezekana kutolewa. Neno inawezekana katika mchezo wa kesho haupo.
Malaika, lakini mimi sijasema. Mimi sijasema hivyo.
Umesema
Nimesema kama.
neno kama la nini?
Sasa mchezo wa mpira una matokeo mengi.
Sio kwa kesho. Sio kwa kesho, ni kweli. Tumeona watu jana wametolewa. Sawa. Tumeona aliye kupigwa ni kazoea kupigwa na yule jamaa.
Umeona Ahli kabondwa? Umeona Orlando kabondwa?
Orlando yeye kwamba alifanya mistake mwenyewe nyumbani kwake. Orlando nyumbani kwake ametoka nyau nyau.
Sasa
Lakini nakukumbusha Piramidi akiwa ugenini Mayele kapiga goli hizi mbili zikataliwa.
mbili zikakataliwa. Na jana
Hebu niambie, ngoja niambie. Je, Orlando akiwa nyumbani kwake alifunga goli ngapi? Hapo zikataliwa.
hajafunga.
Sasa ina maana jana yeye kwamba Orlando kutolewa ilikuwa ni must. Yaani ni wajibu wake kutolewa. Kwamba alizidiwa kuanzia mechi ya kwanza, Orlando alizidiwa tu. Mayele alikuwa ni bora mpaka jana akawa bora.
Lakini wanasema kwamba pia South Africa kule kutokana na mwenye mpira wake yupo kule, magoli mengi wakifunga na katala. Kwa hiyo Simba wawe makini katika hiyo engo.
Kwani Orlando sio Orlando ni nani?
Unaona magoli yalikataliwa ya Mayele mawili yote.
Na jana amekataliwa.
Sasa kule jana si hawapo nyumbani.
Kwa hiyo na jana
Jana hawapo nyumbani Orlando, wako ugenini.
hapo nyumbani. Lakini ni rais wa nini? Bosi wao ni rais. Rais wa vilabu vyote. Ni bosi mkubwa. Sawa.
Yule bosi wa Mamelodi sasa ambao ndio wamemtoa Ahli.
Sasa maana yake kwamba yeye hawezi kukubali vilabu vya nyumbani kwake vifanyaje vidharaulike. Lakini mwisho wa siku kwamba unaambiwa kwamba timu ikiwa inaweza inaweza tu.
Inaweza tu.
Piramidi amesema kwamba sisi tunaweza. Simwandulie. Mayele amesema kwamba mlinikatalia goli mbili kule zangu. Sawa, na hapa nawatia goli mbili. Na kaweka goli mbili. Ule ni uwezo mkubwa ule. Ambaye Mayele alikuwa kila sababu.
Ya kuweza kuwafanya vibaya Orlando Pirates. Na ni kweli amewageuza kama chapati ataka hivi. Si mwadhuri?
Umemaliza Malaika?
Asijamaliza, ndio kwanza nimeanza.
Haya, malizia tuondoke.
Nimalizie tuondoke. Ninamalizia wana Simba Sports Club. Ninaweza wote kesho tujiandae kwa ajili ya kuandaa kuku baada ya mechi kumalizika, wana Simba wote tule kuku wa mlija. Wale wote wanayesema wako pamoja nani? Na hao nyuma mwiko. Kesho kazi zao tanuna tu.
Shukrani sana.
Asante sana.